Usiku mwema mpenzi. Masimulizi haya yanasimuliwa na Jackson Mbaga na ameandikwa na Khalil Fadiga 24. Imefika saa 6 kamili usiku na SMS yako ya usiku mwema mpenzi mbona sijaiona? Simu niliweka alarm kila baada ya dakika 5 ili kuamka kukagua kama utakuwa umetuma SMS ya usiku mwema mpenzi, lakini wapi? Milio ilikuwa sio silence au meeting bali ilikuwa general modes, lakini SMS zilikuwa zikiingia kwa fujo, ni donge nono, bahati ya mtende, songesha na kadhalika. Kwa nini imekuwa mapema sana? Ni miezi michache sana tangu tumefahamiana huku kwenye dunia ya mitandao, lakini mbona umebadilika ghafla sana Cha Usiku? Ilikuwa ni kesho tu ndio uliomba shilingi 100,000 ya kwenda shopping ya baadhi ya vitu vyako vya ndani, na kosa hata usingizi. Ni juzi tu tumefahamiana, lakini tayari mapema hivi hata SMS ya usiku mwema mpenzi imekuwa tabu. Nilale sasa na lipi? Hela ya shopping au sister kule shule ambaye kila siku analia kwa sabuni hana, kufua kwake mpaka wenzake wamalize na yeye ndio aende kuokota vipande vipande vya sabuni ndio afue. Nitume hela ya shopping vipi wakati SMS ya usiku mwema mpenzi mbona siioni? Au nimfute sister machozi kwa hela ya matumizi kule shule? Kwani anasema tangu afike shule kantini huwa anaona inafuka moshi tu na hajawahi kuuliza panauzwa nini kule. Maisha ya hivyo kamwe siyawezi Cha Usiku. Kama shida ni pesa ili kuwa katika mahusiano, basi nenda kwa kina mzee Ngori pale utapata pesa na kila kitu, lakini mwisho pia usisahau utapata hata maradhi. Kamwe siwezi kujuta kuachana na wewe Cha Usiku. Kama ilivyo jina lako ulinichelewesha sana kulala ili nisubiri SMS yako, lakini wapi? Ulinifanya niwaze sana kwa vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Hivi shopping ya 100,000 pale nyumbani kijijini, unajua tutanunua dawa kiasi gani kupiga mazao shambani? Mama aliwahi kuniambia, mwanangu kuwa uyaone, lakini nilidhani ni magorofa ya pale posta. Wahenga wao wanasema moyo wa mtu ni kichaka. Kweli nimewaelewa, kumbe muda wote huo ulikuwa unahitaji pesa na sio mapenzi. Wewe nenda, pesa utazikuta huko. Tangu kijana mdogo mara ngapi nimelala pasipo kuambiwa usiku mwema? Nalala na kwa uwezo wa Mungu kesho nitaamka salama. Jina langu ni Jackson Mbaga.